Nyinyi mashahidi, halmashauri yetu inaongozwa nani? Na upinzani. Mbunge ni mpinzani. Ukipita pale barabarani mjini kati pale, barabara ziko hoi bin tabani, CCM oyee. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeendekeza siasa za makundi. Siasa tunazozifanya ni za makundi, na siasa tunazozifanya hatusikilizani, na siasa tunazozifanya hatujadiliani kama Wanakagera. Lakini mbaya zaidi, siasa tunayoifanya ni siasa ya umimi. Wapo watu hapa Kagera wao wanajiona wao ndio CCM original, wengine wanaonekana kama sio CCM, na wapo watu wanahisi kwamba wao lazima wateuliwe na chama hiki, lakini hawataki wengine kuteuliwa. Na ndio maana tunapofika kwenye uchaguzi, hasa kipindi hiki, yataibuka mengi. Wapo watu mtaandikiwa barua za maonyo, wapo watu mtashughulikiwa kwamba sio Watanzania, wapo watu mtashughulikiwa kwamba nyinyi ni wakimbizi. Ni kwa sababu ya uchaguzi. Tuache kasumba ile. Sisi ni Wanakagera na sisi ni Watanzania, tusibaguane. Kama wanachama tunao kila siku, tunashughulika nao kila siku, lakini kwa nini inapofika uchaguzi tunaanza kubaguana na tunaanza kutengana kwamba huyu ni wa Mtabusi, huyu wa Kamugisha, huyu wa nani? Hiyo sio CCM. Lazima tufikie na tutambue tuna Chama cha Mapinduzi ambacho kina rangi ambayo ni rangi ya kijani. Na nikuhakikishieni Wanakagera, wale ambao mchana ni CCM, usiku ni upinzani, mwaka huu hakuna rangi nyingine ambayo inaweza ikashinda, ni rangi ya kijani, CCM. Kwa hiyo swala la uchaguzi ni vita, na kama ni vita, tumejipanga kupambana. CCM oyee! Wahuni wachache watugombanishe, tusikubali, bali tuwapate viongozi kwa uwezo wao na utiari wao. Ninyi mnawajua viongozi wenu wote kwamba nani anafaa kuwa diwani, nani anafaa kuwa mbunge, mnawajua. Tatizo letu ni moja. Akija mtu anaitwa Juma, hata kama ana sifa za namna gani, unakuwa humpendi tu kwamba humtaki kwa kuwa humtaki. Tunaanza kutengenezana ajali za kisiasa, na ajali ya kisiasa ni mbaya kuliko ajali zote. Na ndio maana unawakuta wapuuzi fulani wanaanza kutugawa. Kama leo utaanza kumgawa kwamba huyu ni Mkristo, utasema huyu ni Muislamu, baadaye utasema kwamba huyu sio Mwanakagera, baadaye utasema huyu sio Mnyambo, huyu sio Mhaya original, huyu ni mtu wa sehemu fulani. Lakini taifa hili halina ukabila, sisi ni Watanzania.
Lakini hata na huko pembeni mawilayani na vijijini, hospitali zimejengwa, barabara zinatengenezwa. Leo hii mji huu umesikia unasema kwamba umeona barabara sio nzuri, lakini tukikuzungusha leo hii, mimi nafikiri kufikia mwezi wa 6 ndani ya mji huu wa Bukoba hapatakuwepo eneo lolote lenye vumbi, barabara zote zimekarabatiwa. Tunafurahi sana kwa mchango mkubwa sana na jinsi Mheshimiwa wetu Rais alivyoliona hilo. Lakini bado tuna tatizo moja tu nilikuwa nimelisahau, naomba ulifikishe.
Kagera tunanunua bidhaa kwa bei mbaya kutokana na usafiri wa bidhaa hizo kupitia barabarani. Meli, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkumbushe Mheshimiwa Rais wakandarasi ambao wanakarabati meli ya Victoria waongeze nguvu. Wananchi hapa bidhaa zao zinanunua bei rahisi. Hayo maparachichi ambayo nasikia gunia moja linanunua shilingi 7,000, tuna matumaini kwamba meli ikianza gunia linaweza likanunua shilingi 20,000. Linanunua 7,000 kwa sababu linasafirishwa kwa gari kutoka hapa kufika Dar es Salaam ambako ni mbali. Bei ya simenti hapa ni 20,000, lakini tunajua kwamba ikisafiri kwa meli tunaweza tukanunua hata kwa shilingi 16,000, 17. Kwa hiyo bidhaa nyingi sana tunazinunua kwa bei juu sana kutokana kwamba usafiri wa bidhaa hizo unatumia njia ya barabara ambayo ni very expensive. Kwa hiyo hilo nalo tunakuomba ulifikishe, bandari yetu ianze kufanya kazi na vijana wachangamke, wapate ajira na bidhaa zishuke bei.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.